Achana na Chike ambaye anaumwa. Kuna watu wawili ambao wamefika, ni Jessica na Berlin. Kuna mtu ana taarifa zao?
Belia anaumwa lecture. Sidhani kama ataweza kufika.
Sasa mbona hajasema?
Sijui, labda atakuja.
Vipi? Na ushamaliza? Ndio.
Samahani Mima, uko sawa?
Nipo sawa tu, ila naomba nibaki peke yangu.
Nakuelewa Mima, ila unajua nakupenda sana. Toka jana sikuwa sawa kabisa kwa sababu yako, kwa jibu ulionipatia, na hata mtihani nimejilazimisha tu kufanya.
Raj, kama hujafanya mtihani wako vizuri kwa sababu yangu, naomba urudi ukafanye. Sitaki uje ufeli kwa sababu yao.
Sioni hasara hata nikirudi, bado sitafanya kitu. Akili na moyo wangu hauko sawa.
Raj, kama kweli unanipenda, kwa nini hukuniambia toka mwanzo?
I'm sorry, sikutaka kukuweka wazi, ila nimeshindwa kujizuia. Nimeona bora nikwambie kabla tujaenda likizo.
Niache kwanza Raj, nikiwa tayari nitakwambia.
Okay, but promise kama utakubali ombi langu.
Ndio maana nimekwambia nikiwa tayari nitakwambia, ila kwa sasa siwezi kukuahidi.
Tunakwenda kuitazama The Last Chance, na hii ikiwa ni episode ya 18 kupitia Movie in Swahili. Ninachokuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni wewe tu kusubscribe chaneli yangu ili uwe unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Na leo tumeona baba yake na Chike bado anaendeleza mapambano ya kutolea watu figo, na tumesikia mlio wa risasi na risasi alifyatua ni Chike, na hatujajua Chike amemfyatulia nani risasi. Na tukirudi wakati wa Agu, bado mambo ni moto, kisasi kiko pale pale. Nini ambacho kina happen? Twende tukatazame, nisikuchoshe sana, twende tukatazame nini ambacho kimejiri kupitia movie yetu ya The Last Chance.
Tunaendelea na sizoni yetu ya Last Chance, na hii ikiwa episodi ya 18 kupitia chaneli yangu ya Movie in Swahili. Leo tunaanza na Mimi. Mima bado ana machungu, anaomba dunia ipasuke adumbukie ndani. Hii yote imetokana na Lecture Udevu kumlazimisha kula uroda. Lecture Udevu alifanikiwa kula uroda wa Mima. Mima amepagawa mpaka ameshindwa kufanya mtihani leo. Lakini kijana mtanashati Raji anakwenda kumliwaza binti yetu Mima. Mima anaonekana kutokuwa sawa kabisa.
Tukiachana na Mima tunarudi kwa baba yake na Chike. Mzee wetu bado anaendeleza umafia. Kazi aliyonayo sasa hivi ni kutoa mabinti figo. Mchongo wa kutoa figo umeanza pamoja na kundi lake la mabepali. Wameshamtoa mmoja kati ya wale wanachuo. Safari hii mipango yao ni kwa Nicole, lakini mipango yao inavuja kwani tayari Chike ameshasanuka. Wanakwenda kumtoa mpenzi wake Nicole figo. Chike anajipanga kwenda kumuokoa Nicole. Tunarudi kwa Agu na mama. Leo mama ameamua kumwambia Agu ukweli, siri ya uchawi wake na plani nzima ya kulipiza kisasi kwa baba yake Chike. Alichomwambia kubwa zaidi ni kifo cha dada yake Agu alichokisababisha baba yake Chike. Mama yake Agu anampa tena majukumu ya kulipiza kisasa Agu. Mwisho wa episodi hii tumeona Chike anafyatua risasi kwenye kikosi cha majambazi akiwemo baba yake. Sasa hatujajua risasi hiyo imempata nani kati ya wale majambazi. Fuatilia kujua zaidi kupitia chaneli yangu ya Movie in Swahili. Asante sana.